Mipaka ya Tanzania. Kwa kwanza, tumtazame Mohamed Salah na klabu yake ya Liverpool kwa michezo ambayo amecheza mpaka sasa ni michezo 26, amefunga magoli 20 akiwa na asisti 16. Kwa hiyo amehusika kwenye magoli 36. Utaona ni magoli mengi kuliko mechi ambazo amecheza.
Na anaifukuzia pia rekodi ya TML. Kwa Mohamed Salah yuko kwenye prime time yake kwa sababu unajua wakati anaondoka Jurgen Klopp, ilikuwa inaonekana Liverpool inaweza ikawa ni timu ambayo labda ikapitia kipindi kirefu sana cha mpito, kwa sababu hiyo huwa inakuwa hivyo mara nyingi kwamba anapokuja kocha mpya ni lazima atengeneze project ya muda mrefu, project ambayo ndani yake itabidi kuwe na grace period ya kutosha, ule muda ambao tunautoa kwa sababu ya kusubiri project ipitie kipindi cha maturity. Sasa kitu kizuri ni kwamba Arne Slot ni aina ya mwalimu ambaye kifalsafa anafanana na Jurgen Klopp. Kuna baadhi ya vitu kwenye coaching yao kuanzia system, falsafa na vitu vyote wanafanana. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wachezaji wa Liverpool wale wale kuendelea kucheza vile vile kama ambavyo walikuwa wanacheza kwa Jurgen Klopp. Kina Trent na wengineo tunaona wamekuwa wakicheza katika huo mtazamo wa Arne Slot. Sasa kwa sababu ukiangalia kwenye system ya uchezaji ya Klopp, Mohamed Salah alikuwa ni winga lakini ambaye yuko inverted, kwamba wakati timu ina mpira yeye ukimpa anachokifanya mara nyingi anatokea zaidi pembeni mwa uwanja akiwa anaingia ndani, na magoli mengi ameyafunga msimu huu kwa staili hiyo, kwamba wakati fullback anapanda yeye anaingia ndani. Kwa hiyo ni kama kina McAllister na viungo wengine wa Liverpool wanajua kwamba Salah kwa namna yoyote wewe piga pasi lazima ataingia nayo ndani, na amekuwa akifunga magoli ya mtindo huo. Na kitu kikubwa kwake ni kwamba ameendelea kuwa na consistency, lakini ameendelea pia kuwa na uwezo mkubwa wa kumaintain graph yake ya performance, kwa sababu ukiangalia kadiri ambavyo season zinakwenda ndivyo kadiri ambavyo pia amekuwa na misimu mizuri, ingawa hapo katikati kuna msimu hakuwa na goal involvement kubwa sana kama ambavyo misimu mingine, kwa mfano msimu huu. Kwa hiyo cha msingi ni kuomba kwamba asipate injuries za mara kwa mara, kuomba kwamba performance ya Liverpool kama timu iendelee kuwa vile vile, kwa sababu yes, yeye ni mchezaji mmoja na mchezaji binafsi kwenye timu ya wachezaji 11, na unaona kuna improvisation flair, yani ule uwezo wake binafsi kwa kiasi kikubwa umekuwa ukimfanya yeye akitengeneza nafasi nyingi na akiwa anafunga pia nafasi nyingi, lakini ni kwa sababu ya end product ya kile ambacho kinafanywa kutoka kwenye safu ya ulinzi na safu ya kiungo. Sasa ili yeye aendelee kufanya vizuri, inabidi aombee hayo yote yaendelee kutokea, kwamba timu iendelee kucheza vizuri, lakini injuries za mara kwa mara zisimkute. Nafikiri kwa sasa hivi ni mmoja wa wachezaji ambao wako kwenye kiwango bora, na kama timu itashinda, kwa maana ya kwamba itashinda taji la ligi kuu ya England na labda akaperform kwenye UEFA Champions League na akashinda mataji mengi msimu huu, ni mmoja wa wachezaji ambao nawaona watakuwa na nafasi kubwa ya kuchukua Ballon d'Or na kurudi kwenye historia ya mchezaji ambaye ametoka Afrika kushinda tena Ballon d'Or, kwa sababu mpaka sasa hivi historia inaonyesha ni mchezaji mmoja tu ambaye amewahi kushinda Ballon d'Or kutoka Afrika, ambaye ni George Oppong Weah. Sasa kwa Salah itakuwa ni moja ya jambo kubwa sana, ingawa Pia inaonekana Ballon d'Or kwa wachezaji wengi wa Kiafrika ni changamoto, kwa sababu pia ya namna ambavyo siasa nyingi huwa zinakuwepo, lakini ukiachana na siasa ni ngumu kumpata mchezaji wa Afrika pia ambaye mara nyingi yuko kwenye prime time ambayo inakuwa iko juu na wachezaji.
Ni changamoto kubwa.
Kwa mfano kipindi ambacho mtu kama Sadio Mane anafanya vizuri ndio kipindi ambacho Ronaldo na Messi walikuwa wanafanya vizuri. Sasa Mane anawezaje kushinda, angewezaje kushinda kwenye hayo mazingira ya ushindani ya Messi pamoja na Ronaldo?